Mwinyi namfahamu tangu alivyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wema wake, kazi zake na mambo yake mengi ambayo aliyofanya, hata kufikia wakati ambaye alivyosema kitu kinaitwa ruksa. Maana watu wengi tulikuwa tunavaa mitumba kipindi kile, ilikuwa ingii, ilikuwa hatuna mausafiri ya magari, madaladala yakaanza kipindi kile cha Imarage. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa hilo, lakini mambo mengi ambayo aliamua kuyafungua mpaka wakati anang'atuka alisema nilifungua milango lakini wakaingia mpaka mbu mpaka nzi wote wakati anastaafu. Anasema aliwafungulia milango watu wakafanya vibaya, lakini sio vibaya sana, lakini katika kwa hiyo namkumbuka kwa mambo mengi ambayo ameyafanya kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye mtaa wangu, kabla kuitwa mtaa wa TPDC ilikuwa mtaa wa Mikocheni B, unaunganisha pamoja. Lakini wakati tunaanzisha mtaa 2009, yeye ni mmoja wapo anahudhuria kwenye mikutano yetu ya CCM ya tawi, kuchagua mwenyekiti wa CCM tawi, katibu mwenezi na viongozi wazima kwenye tawi. Jinsi alivyokuwa kwamba licha kastaafu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini anafahamu nini maana ya Chama cha Mapinduzi kwenye tawi lake. Wakati mimi niko katibu mwenezi wa tawi. Lakini mpaka uchaguzi za serikali za mitaa hizi anakuja kujiandikisha kama mkazi halisi wa serikali ya mtaa wa TPDC. Yote haya yanaonyesha kwamba huyu mtu hakuwa mbaguzi, hakuwa anataka mambo ya juu, lakini mpaka chini, kwa sababu alisema staff, lakini huku chini lazima nionyeshe nini maana ya uongozi. Alikuwa anaheshimu viongozi wote, na kila mara alikuwa kama kiongozi unakuja unamsalimia. Kukiwa na uandikishaji wa vitu, kwa mfano sensa ya makazi na watu 2022, mimi kama kiongozi nilikuja hapa kwake, nikamwambia mzee, tumekuja kwa ajili ya kuandikisha sensa ya makazi na watu, na akatukaribisha, tukakaa na wale watu waandishi, basi tukachukua taarifa zake vizuri bila shida, akapita na mke wake. Basi kwa mzee ambaye nitamkumbuka sababu ya mambo yake, hali yake, haoneshi kwamba yeye ni kwa sababu ni mkubwa sana, ukija hapa nakusikiliza.